Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Riyadh TV popote pale ulipo, karibu sana, ni kukaribishe kwa moyo mkunjufu katika kipindi kizuri cha Sirul Maarifa, kipindi ambacho kujia kila siku za Jumanne na Alhamis, kipindi ambacho huwa kinakupa fursa ya kwako kuweza kuuliza maswali kadha wa kadha ambayo yanakupa mushkila. Kipindi hichi huwa tunakuwa na shekhe mubashara hapa, Shekhe Habib Talib Habib ambaye anakuja katika studio zetu hizi na tayari yupo katika kiti chake ametulia. Shekhe Habib, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za wiki moja?
Alhamdulillah, tunashukuru sie.
Salama na mvua inshallah.
Alhamdulillah mpaka sasa.
Karibu tena katika studio zetu
Asante sana, Allah tujalie kheri.
inshallah khairi. Basi mtazamaji, huyu ni Sheikh Habib Talib Habib ambaye anafika katika studio zetu kwa ajili ya kuweza kukujibia maswali yako ambayo unamuuliza moja kwa moja, na njia ya kuweza kushiriki moja kwa moja ni kuweza kupiga simu, kuweza kutuma SMS na vile vile wale ambao wako nje ya Tanzania basi wanaweza kututumia SMS ama jumbe fupi za maandishi kupitia njia ya WhatsApp na vile vile kupitia Instagram na Facebook kwa jina la Riyadh TV Online ZNZ. Kwa kukaribisha, langu jina ni Isa Said Mbaruk ndo ambaye na kuongozea vyema kipindi hiki. Basi bila ya kupoteza muda, nihitaji nambari ya kuweza kunitumia jumbe fupi ama kunipigia ni 0659798867, 0659798867. Nambari hizo unaweza ukapiga mtazamaji, vile vile unaweza ukaniuliza, unaweza ukatutumia jumbe fupi ya maandishi. Tukianza na SMS ambazo tayari zimeanza kuingia hapa. Anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hapo studio.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi wabarakatuh. Muulizaji anasema Sheikh, ikiwa nimesahau kuswali rakaa moja, natakiwa nirudie swala yote au nifanyeje? Hilo ndio swali la mwanzo katika siku hii ya leo. Sheikh Habib, karibu.
Inshallah, shukran sana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Muulizaji ameuliza ikiwa amesahau rakaa moja, je, kitu gani ambacho kinamwajibikia?
Naam.
Kama tunavyojua katika kila ibada ina nguzo zake.
Ndio.
Na nguzo ni jambo ambalo mwanadamu anapoliacha basi ibada yake hiyo inabatilika.
Naam.
Kwa mantiki hiyo, katika ibada ya swala miongoni mwa nguzo ni zile rakaa. Kwa hiyo haitompasa mwanadamu kuacha rakaa yoyote ile.
Naam.
Na endapo mmoja wetu amesali na akaacha rakaa nzima hajaiswali, akaja kukumbuka baada ya salamu, manake tunamwambia huyu atakuwa hana swala.
Ndio.
Kwa hiyo itamwajibikia airudie ile swala yake.
Ndio.
Kwa nini atarudia swala? Kwa sababu taraka ruknan min arkani swala, ameacha nguzo miongoni mwa nguzo za swala, na yoyote atakayeacha nguzo ya swala basi mtu huyo atakuwa hana swala.
Naam.
Lau ikiwa amekumbuka pale pale, inategemea na hali gani ambayo atakuwa yupo, lakini bila shaka kwa swali lake mazali ameiacha nguzo, ameacha rakaa mpaka amemaliza kusali, basi mtu huyo tunamwambia kwamba anatakiwa arudie swala, na ile swala aliyosali atakuwa haijasihi. Wallahu ta'ala a'lam.
Asante Sheikh Habibu, hilo ni swali letu la mwanzo. Tukiendelea na swali jingine kupitia njia ya YouTube. Muulizaji anasema ikiwa mume katika kwenda kuposa alitoa mahari kidogo sana na akaahidi baada ya ndoa mbeleni atazitoa zilizobakia, lakini muda umepita hakuyamaliza mahari. Je, ndoa hiyo iko sahihi?
Haya, mahari mume anapoenda kutoa, yapo mahari ya aina mbili.
Ndio.
Kuna mahari ambayo yanatangulizwa mwanzo na kuna mahari ambayo yanacheleweshwa, ajil wa ajil. Inategemea na mtu ametoa vipi. Wapo baadhi ya waume wanatoa mahari yote kamili kabla ya ndoa, hamna tatizo.
Naam.
Lakini wapo baadhi ya waume ambao wanatoa mahari nusu, baadaye wanakwenda kumaliza.
Ndio.
Hii kumaliza kuna aina mbili. Wapo ambao wamekubaliana siku au muda fulani baada ya ndoa nitakupa, na wapo ambao hawajakubaliana muda fulani. Vizuri wakakubaliana muda fulani awe anampa yale mahari.
Ndio.
Lakini ikitokezea kama huyo ambaye hawajakubaliana muda fulani, basi yeye tunamwambia itamwajibikia ampe mahari yake akikuwepo katika ndoa.
Muda wowote ule ambao ataipata ile mali, basi itamwajibikia yeye ampe yule mkewe.
Naam.
Lakini kuna wakati ikiwa hajampa, basi kuna wakati, kuna hali zikitokezea, basi inakuwa ni wajibu kwa huyu mwanamume kumpa mahari yule mkewe, hata kama hawajakubaliana siku fulani.
Ndio.
Miongoni mwa hali hizo, mathalan, mume akaenda kuoa mke mwingine.
Naam.
Wakati anaenda oa mke mwingine na anajua kwamba mimi mke wangu wa mwanzo ananidai mahari, basi kwa mantiki hiyo lazima pale ampe mahari yake yaliyobakia. Na kama mume hajampa mahari yake aliyobakia, basi mke ana uwezo wa kupeleka mashtaka yake kwa kadhi.
Naam.
Lakini vile vile hali ya pili, mathalan mume amempa talaka mkewe, talaka rejea, na mwanamke akakaa eda mpaka ikamaliza eda.
Ndio.
Basi inapomalizika ile eda, basi mke ana haki ya kudai mahari yake yaliyobakia, kwa sababu alaqatu zawjia qad intahat, yale mafungamano ya ndoa yameshamalizika.
Iliyobakia. Naam. Malizika.
Kwa mantiki hiyo lazima arudishiwe mahari yake. Au mke ameachwa talaka tatu, yani ameachwa talaka tatu kwa pamoja, au kashaachwa mbili akarudiwa akaachwa ya tatu.
Ndio.
Kwa mantiki hiyo, mazali hapa alaqatu zawjia imeshamalizika, vile vile mume ni wajibu kumpa mahari yake yaliyobakia.
Iliyobakia. Naam.
Au hali ya mwisho, mathalan ikiwa mume amefariki, kitendo cha kufariki, ile mali aliyoiacha lazima ichukuliwe na yule mwanamke apewe mahari yake. Kwa hiyo katika hali hizi tulizozitaja, zipo na nyingine, ni miongoni mwa hali ambazo zitawajibikia mwanamke kupewa mahari yake yote ikiwa hawajakubaliana siku fulani atapewa baada ya ndoa.
Naam.
Lakini kama umekubaliana siku fulani, basi mwanamke itamwajibikia apewe yale mahari. Kwa mantiki hiyo, ndoa itakuwepo mazali yule mume atakuwa ana nia ya kumpa mahari yake na sio ameweka katika nafsi yake kwamba sitompa tena. Jambo hili litakuwa halifai. Wallahu ta'ala a'lam.
Asante sana Sheikh Habibu. Tukiendelea na muulizaji mwingine anasema Shekhe, anasema kwa mgonjwa ambaye kila mara anatokwa na mkojo na kuchafuka na nguo yake kuingia mkojo akiwa msikitini, ni ipi hukumu yake mtu kama huyu?
Haya, ndugu yetu ameuliza kwa yule mgonjwa ambaye kila kati labda ana maradhi ya kukojoa, maana kila kati anatoka na mkojo, je, kuna hukumu gani juu ya sala yake?
Ndiyo. Naam.
Wanazuoni katika kuelezea jambo hili wanasema kwamba kwanza, mtu huyu ana uwezo wa kukusanya sala mbili kwa wakati mmoja.
Ndio.
Maanake anaposali sala ya dhuhuri pale pale atasali pamoja na sala ya laasiri.
Naam.
Anaposali sala ya magharibi pale pale ana uwezo wa kukusanya na sala ya isha. Inafanywa hivi kutokana na hali yake ambayo yupo sasa hivi, kwa sababu tukisema asali kila kati itampa tabu.
Naam.
Kwa hiyo wanazuoni wanasema kwamba unapofika muda wa swala atajitoharisha kama anavyojitoharisha kawaida.
Ndio.
Baada ya kujitoharisha katika sehemu yake asiri atavaa kitu ambacho akikojoa ule mkojo hautotoka. Kwa hiyo labda kama kuna nguo matambara atajifunga, au kama kuna nepi ambayo atajifunga ambapo akitoka mkojo bila shaka hautomwagika.
Ndio. Automagika. Naam.
Baada ya kujihifadhi hivi atatia udhu. Baada ya kutia udhu ndipo ataenda kusali. Wakati anasali, hata kama pale anasali anatoka na mkojo, basi yeye aendelee na swala yake, kwa sababu hii ni dharura, na tunaambiwa ad-darurat tuqaddaru biqadariha, dharura itakadiriwa kwa uwezo wa mtu anavyoweza, na ye uwezo wake ndio huu.
Sala yake. Naam.
Kwa hiyo ameshajizuia, ameshafanya usafi kila kitu, basi hapa ataswali, hamna tatizo lolote. Na swala hili ndio kama yule mwanamke ambaye anapata ada yake ya mwezi, baada ya kumalizika zile siku zake akawa bado ile damu inatoka. Damu ile inaitwa istihadha, ni damu ya ugonjwa. Damu ile mwanamke anatakiwa afanye nini? Aswali na afunge.
Ndio.
Kwa mantiki hiyo, mwanamke asije akaona kwamba mimi damu bado inatoka akasema mimi sisali kwa sababu hii damu ya hedhi. Hapana, hii damu ni ya ugonjwa istihadha.
Naam.
Kwa mantiki hiyo, wanazuoni wakasema kwamba mwanamke yule unapofika muda wa swala atajitoharisha. Baada ya kujitoharisha sasa atavaa nguo, atajizuia, halafu vile vile ataswali hata kama atakuwa anatoka na ile damu, kwa sababu ile damu ni istihadha, basi swala yake itakubalika. Wallahu ta'ala a'lam.
Asante sana Sheikh Habibu kwa ufafanuzi huo mzuri. Tukiendelea na swali jingine, nasema Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Habibu anasema ni Nunu Mundhir kutokea Pemba, Msumbiji.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anasema swali lake ni je, mke anadai talaka bila makosa, je, mke kama huyu inakuwaje hukumu yake?
Haya, mke ambaye anadai talaka yake bila makosa, hukumu yake manake mtu huyu amelaaniwa kwa hadithi ya Mtume.
Ndio. Ndio.
Manake mwanamke yoyote ambaye atadai talaka min ghairi basin, bila ya sababu yoyote, basi mtu huyu amelaaniwa.
Ndio.
Manake amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kulaaniwa manake ni mtu kutolewa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mantiki hiyo, mwanamke haitofaa kwake yeye kudai talaka bila ya tatizo lolote, aendelee na mumewe, aishi naye. Labda inapotokea tatizo, linapotokea tatizo, basi hapo patakuwa hapana tatizo lolote la kudai talaka.
Talaka, naam.
Mathalan, kuna haki ambazo hatimiziwi na mumewe. Katika hali kama hii, basi itamwajibikia au itafaa kwa mwanamke kudai talaka. Lakini kudai talaka bila tatizo lolote, haya ni makosa na mwanamke huyu anapata dhambi, na tunamsihi mwanamke huyu asifanye jambo hili ili kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.
Asante Sheikh Habibu, tuwakumbushe watazamaji kwamba wanaweza wakatupigia ama kututumia jumbe fupi ya maandishi kupitia 0659798867. Kipindi hewani ni Sirrul Maarifa, kipindi ambacho kinakupa fursa wewe kuweza kuuliza maswali ambayo yanakukwaza ama yanakukabili katika harakati zako za kila siku. Pia tukiendelea na muulizaji mwingine anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anasema anaitwa Harun Daudi kutokea Geita. Anasema swali langu, nimesilimu miaka mitano iliyopita, lakini ndugu zangu asilimia 99.5 si Waislamu. Je, kwenye masuala yao ya kawaida naruhusika kushiriki nao? Wajibu wangu wa kushiriki nao uko vipi katika swala la dini?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Katika masuala ya kawaida kushiriki nayo, masuala ya kawaida, Muislamu anauweza kukaa na kafiri ambaye sio Muislamu, wala hamna tatizo, kwa sababu sheria ya Kiislamu haijatukataza kwamba sisi hatufai kukaa na Wakristo.
Ndio. Naam. Naam.
Sisi tuna uwezo kukaa na Wakristo na wala hamna tatizo lolote.
Ndio.
Na inawezekana sisi Waislamu na Wakristo ni marafiki sana, ni ndugu, hasa tunakaa pamoja, wala hamna tatizo lolote.
Naam.
Kwa mantiki hiyo, wewe ambaye umeslimu, hamna tatizo kukaa na jamaa zako waliokuwa sio Waislamu, hamna tatizo lolote. Bali isipokuwa kuna baadhi ya mambo ndiyo hutakiwi kuungana nao, kufanya pamoja nao, kujumuika nao. Miongoni mwa mambo hayo, mathalan katika siku za sikukuu zao, idi zao, basi katika matamasha kama haya, basi wewe ndiyo hutakiwi kuwa nao katika mambo kama haya. Au vile vile yapo baadhi ya mambo ambayo yanatokea, mathalan mazishi. Muislamu kuhudhuria mazishi ya Mkristo hamna tatizo lolote, bali haitakiwi kukaa mbele, yani kuangalia zile itikadi zao jinsi wanavyofanya, labda kwenda kumuaga, yani kwenda pale mbele, mambo haya ndiyo hayatakiwi.
Ndio. Ndio.
Lakini kuhudhuria kama jirani, kuhudhuria kama mzazi wako, ndugu yako, basi hamna tatizo lolote.
Naam.
Kwa mantiki hiyo, yeye kwa kuwa ni Muislamu na jamaa zake wa karibu ni Wakristo, basi tunamwambia hamna tatizo lolote kukaa nao, na bali pale anapokaa nao huenda yeye akawasababisha wale watu wake wa karibu kuslimu wakaingia katika Uislamu. Wallahu ta'ala a'lam.
Asante sana Sheikh Habibu. Tukiendelea na muulizaji mwingine anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Anasema anaitwa Binti Simba kutokea Lindi. Anasema eti hukumu ya kuzini ni yule mwanamume ulizini naye akuoe. Naomba ufafanuzi Sheikh.
Haya, swala nini hukumu ya ndoa ya mwanamme na mwanamke ambao wamezini pamoja?
Naam.
Yani wamezini mwanzo halafu wakaoana.
Ndio.
Je, ndoa hii itasii?
Naam.
Ikhtalafa alulamau fi hadhihi almas'ala, wanazuoni wametofautiana katika masala haya.
Naam.
Waqala ba'dhum, wakasema baadhi yao, miongoni mwao ni Ibadhi, wanasema kwamba mwanamme na mwanamke waliozini kabla ya ndoa, basi hawa hawatooana tena.
Na ndio maana katika kaida, miongoni mwa kaida unaambiwa kwamba man istajala shay'an qabla awanihi uqiba bihirmanihi, yoyote ambaye atatanguliza jambo kabla ya muda wake ataadhibiwa kwa kunyimwa lile jambo.
Naam.
Kwa mantiki hiyo wanasema kwamba mwanamke huyu ambaye amezini na mwanamme hawatooana ila yaumil qiyama, mpaka patasimama qiyama. Hii ndio kauli ya mwanzo. Lakini ipo kauli ya pili ambayo wanasema kwamba mwanamme huyu ana uwezo wa kumwoa yule mwanamke, lakini baada taubati, baada ya kutubia. Sio kwamba yeye atamuoa tu bila kutubia, lazima watubie, kwa sababu haya waliyofanya ni makosa.
Makosa. Naam.
Kwa hiyo kama makosa, basi lazima wajirekebishe, warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa kutubia yao tunaambiwa annadamu tauba, majuto ni toba, manake wajute kwa kile kitendo ambacho wamekifanya na weke ahadi kwamba hawatorudia tena.
Toba. Naam. Naam.
Na ndio maana ukisoma baadhi ya vitabu unaambiwa kwamba miongoni mwa toba zao, manake wanatakiwa yule mume na mke watenganishwe, mmoja baki mfano mji fulani, mwingine aende mji fulani mwingine, wasikutane, ikiwa kila mmoja anatubia mpaka zipite taratibu kama hizi, ndipo watafaa kuoana. Almuhim, ipo kauli ambayo inasema kwamba hawatofaa kuoana ila yaumil qiyama, mpaka patasimama qiyama, na ipo kauli ambayo wanaona kwamba itafaa kuoana na wala hamna tatizo lolote. Wallahu taala a'lam.
Asante Sheikh Habibu kwa ufafanuzi huo. Tukiendelea na swali jingine, anasema anaitwa Aisha, anaomba Sheikh uniambie dua ya kutoa janaba. Dada yetu Aisha anataka dua ya kutoa janaba.
Haya, Bi Aisha, unataka dua ya kutoa janaba.
Naam.
Janaba kama tunavyosema, janaba mtu anapotaka kukoga anaweka nia katika moyo wake.
Ndio.
Innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote yanatokana na nia.
Naam.
Kwa mantiki hiyo, unapoweka nia kwamba mimi sasa hivi naenda kujitoharisha kwa ajili ya janaba, basi hii inatosha.
Ndio.
Hakuna ulazima kwamba kuna dua maalumu ambayo inakuwajibikia wewe kuileta pale unapojitoa janaba. Kwa hiyo utatia nia baada ya kupata hili jambo, unatia nia, unaenda kujitoharisha.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kutia nia hii utaenda chooni au bafuni au sehemu maalumu ambayo wewe unajitoharishia. Baada ya kufika hapo utajitoharisha. Baada ya kujitoharisha itakuwa umeshamaliza ibada hii na utakuwa umeshakuwa tohara. Wallahu ta'ala a'lam.
Asante sana. Tuwakumbushe mtazamaji kwamba kipindi hewani ni Sirrul Maarifa, kipindi ambacho kinakupa fursa wewe kuweza kuuliza maswali ambayo unataka kupatiwa ufumbuzi. Kuna mtazamaji naona anatupigia, acha tumpe fursa kwenye line. Mtazamaji, asalamu alaikum. Naona amepotea huyo. Wacha tuwape fursa wengine ambao wametuma jumbe fupi za maandishi. Huyu nafikiria atakuwa amechelewa kufungua runinga yake, lakini swali lake linafanana na yale ambayo amepita. Anasema Sheikh, asalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Anasema yeye anatokea mkoa wa Lindi, lakini swali lake ukiswali alafu ukaacha kipengele kimoja unapaswa kurudia swala au vipi? Hilo ndo swali lake. Hii naona
Haya, mtu anaposwali kimukhtasar, hichi kipengele inategemea na kipengele gani.
tumpe japo kimukhtasari. Naam.
Kuna nguzo na kuna sunna.
Ndio.
Endapo mtu anapoacha sunna lakini ikawa sio makusudi, sio kwa makusudi, asije akaacha kwa makusudi.
Ndio.
Ukiacha kwa makusudi huna sala, lakini mathalan umeacha sunna kwa bahati mbaya, basi utaleta sijidatu sahau baadaye mwisho wa swala.
Naam. Ndio.
Mathalan mtu anasali sala ya adhuhuri ambayo ina raka nne, alipofika raka ya pili anatakiwa akae tahiyatu ya mwanzo ile, tujalie akasahau kanyanyuka mpaka juu.
Naam.
Kwa hiyo huyu tunamwambia ameacha nini? Sunna. Kwa hiyo kama ameacha sunna, basi mtu huyu hamna tatizo lote, mwisho ataleta sijidatu asahau, atasujudu na swala yake itakuwa imekubalika.
Naam.
Lakini mwingine ameacha nguzo miongoni mwa nguzo za sala mpaka mwisho akatoa salamu ndio anakumbuka.
Naam.
Mtu huyu tunamwambia moja kwa moja huyu atakuwa hana swala kwa sababu ameacha nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Kwa hiyo mtu kama huyu atarudia swala yake. Kwa mantiki hiyo hatujui ameacha kipengele gani, lakini utakisia ikiwa ameacha sunna kwa bahati mbaya, swala yake itakuwa ndio na itamwajibikia alete sijidatu sahau mwisho wa swala. Lakini kama ameacha nguzo, basi mtu huyo atakuwa hana swala. Wallahu ta'ala a'lam.
Asante Sheikh Habibu. Kuna mwingine hapa anasema asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Anaitwa Alhaji Saidi kutokea Matuya, anasema swali lake, hukumu ya mtoto aliyepatikana nje ya ndoa ni vipi katika mirathi na vinginevyo mbele ya Allah? Nafikiri atakuwa tumemwelewa.
Nimemwelewa ndio.
Naam.
Haya, mtoto ambaye amepatikana nje ya ndoa, mtoto huyu kwanza nasabu yake inathibitika kwa mama na haithibitiki kwa baba.
Naam.
Manake mama yake atakuwa naye, lakini baba yake atakuwa hana, na mama yake ndiyo atakayebeba majukumu yote.
Naam. Naam.
Na vile vile kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manake dhambi watapata wazazi ambao walifanya hili tendo, lakini bila shaka wakitubia watasamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote.
Naam. Ndio.
Lakini huyu mtoto ye hatopata dhambi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali duniani atakuwa yupo mnyonge, kwa sababu atakuwa hana baba ambaye atakuwa anamtegemea. Lakini vile vile katika hukumu za mirathi, mtoto huyu atakuwa hana uwezo wa kumrithi baba yake, wala baba atakuwa hana uwezo wa kumrithi mwanawe.
Mtoto, naam.
Tusije tukafikiria kwamba mtoto hamrithi baba, kwamba baba atamrithi yule mtoto. Hapana, wote hawatorithiana. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule baba sio nasabu yake.
Ndio.
Kwa mantiki hiyo, baba hatofaa kumrithi mwanawe na wala mtoto hatofaa kumrithi baba yake, kwa sababu hawana mafungamano yoyote. Na hapa ndipo tunapoingia katika masala ya mirathu waladu zina, mirathi ya mtoto wa zina.
Naam.
Kwa nini sheria ya Kiislamu imemzuia mtoto huyu asirithi? Zipo dalili nyingi ambazo zimetajwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kiufupi mtoto huyu hatofaa kumrithi baba wake wala baba yake hatofaa kumrithi yule mtoto, bali mtoto atarithiwa na mama yake na mama atamrithi yule mwanawe.
Mtoto, naam. Mtoto.
Wallahu ta'ala a'lam.
Asante sana. Tukiendelea na maswali ambayo yametumwa vile vile kupitia njia ya YouTube, ambapo unaweza ukatutazama huko mubashara kupitia Riyadh TV Online ZNZ, na ukatuandikia katika comment lile swali ambalo unataka kupatiwa ufumbuzi. Katika YouTube anasema Abdul Nasir Elmi anasema asalamu alaikum, naomba kuuliza, hivi unaweza kuswali swala ya sunna kama ushazoea kuchukua udhu na kuswali?
Wa alaikum salam.
Swali lake lipo hivyo Sheikh Habibu.
Namrejea tena, samahani.
Anasema nauliza hivi, unaweza kuswali swala ya sunna? Swali limepotea ghafla,
Swali kalikosea huyo.
itakuwa bila shaka.
Ndio.
Nyingine anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Anaitwa Amina binti Saidi Ali. Swali lake ni hivi, anaomba kujua swalati shukri ya swaliwa vipi? Ni Amina huyo.
Haya. Bi Amina, salatu shukri ni swala ya shukurani, yani unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam. Ndio.
Mathalan, kuna baadhi ya watu katika ndoa yao, mathalan hajapata mtoto, amekaa miaka mingi.
Mingi, naam.
Baada ya kukaa miaka mingi, baadaye leo anaruzukiwa anapata mtoto.
Ndio.
Kwa mantiki hiyo, mtu huyu anaona kwamba amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumruzuku mtoto. Kwa hiyo wanazuoni wanasema kwamba swala hii itasihi, na swala hii shukurani maanake ni swala ni ya sunna.
Ndio.
Maanake vile vile kama mtu anavyosali sunna ndio vile vile atakavyosali sala hii. Kwa mantiki hiyo huyu baada ya kupata alichokitaka, anapotaka kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ataswali muda ambao ule anahisi yeye unafaa, ataswali raka mbili hali ya kuwa anamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kile alichokipata.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama swala ya sunna na wala hamna tofauti yoyote. Wallahu ta'ala a'lam.
Asante. Tukiendelea kupitia swali jingine kupitia mtandao wetu wa YouTube, anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ni yule Abdul Nasir Elmi amerudi tena, anasema swali langu ni mwezi wa Kiislamu tunaambiwa kwamba unamwakilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na nyota zinawakilisha maswahaba. Tunajua hatuwezi kuwafikia. Je, utakuwa uko daraja gani kwa Allah? Swali lake kidogo amelizongazonga sana.
Swali halijakaa sawa hili. Swali halijakaa sawa.
Tunamwomba Abdul Nasir Elmi atuandikie kwa usahihi ili tuweze kusoma kwa utaratibu uliokuwa mzuri. Tukiendelea upande wa SMS za kawaida, anasema swali Lakini hili vipi mke mzinifu au akiwa anauza mali ya wizi halafu kwa kweli swali lake nafikiri tayari amelituma tena upya. Anasema vipi mke mzinifu au anaweza akawa anauza mali kwa wizi alafu tunakuwa tunakula naye pamoja, hataki kujifunika shuka moja na mumewe, analala na gauni akiwa mzima tu shida, ukitaka tendo mpaka umlazimishe. Yeye ni Hamisi kutokea Singida.
Almuhimu hili swala naona limejizonga jizonga, lakini kwa jawabu rahisi, mke mzinifu basi wewe hutaki kukaa naye.
Bila shaka linaandika haraka haraka hili. Na ndio
Vipi mke ushamuona mkeo mzinifu halafu bado unakaa naye?
ndio ndio,
Mpe nasaa, aache kwanza. Kabla ya kumpa nasaa, mwanamke anapoingia katika ndoa basi hatakiwi tena kutafuta mwanamume mwingine huko, kwa sababu mume ndio ana haki ya kuoa wake wanne.
naam,
Kwa hiyo yeye atatafuta mtu wa kumuoa, sio kukaa naye, atatafuta mtu wa kumuoa.
naam, umeona,
Lakini mwanamke baada ya kuolewa, maanake hata yale mazungumzo yale anavyochati na mwanamume mwingine hatakiwi, kwa sababu haya yote sasa hivi kwake yeye ni haramun, hayafai moja kwa moja. Sasa vipi leo mke anakuwa mzinifu alafu bado mtu anaendelea kuwa naye?
Ndio
Manake huyu hana tabia njema, anaweza akaleta watoto wa nje ya ndoa, anaweza akaleta ugonjwa, mambo mengi yatatokea.
ndio
Kwa hiyo kwanza, mke kama huyu haina haja ya kuendelea kuishi naye, mpe nasaa arudi, aache mambo kama haya. Lakini vile vile mwanamke huyu mzinifu, baadaye tunaona kwamba anapotaka kutana na mumewe hataki, manake zile tabia zilizokuwa mbaya zote anazo.
ndio.
Subhanallah. Kwa mantiki hiyo, wanawake wapo wengi, ni bora ukatafuta mwanamke mwingine wa kumuoa kuliko huyu akaja kukuletea matatizo yaliyokuwa mengi. Lakini vizuri ukatafuta mtu wa karibu ukapata ushauri uliokuwa zaidi. Wallahu taala a'lam.
Asante Sheikh Habibu. Tukiendelea na muulizaji mwingine anasema anaitwa Ndonga, anasema Shekhe, naomba unifahamishe jinsi ya kuoga janaba.
Ndonga au mandonga?
Anasema anaitwa Ndonga.
Je, kwa mandonga inshallah ndonga.
Naam, naam,
Jinsi ya kuoga janaba, daima tunasema janaba kuna njia za aina mbili za kuoga janaba.
ndio,
Kuna alghuslu aljaiz, kuna ukoshaji wa janaba ambao umejuzu, walghuslu alkamil, na ukoshaji wa janaba uliokamilika. Vyovyote utakavyooga katika njia hizi mbili basi utasihi. Njia ya mwanzo jaiz, mtu ataenda bafuni au sehemu yoyote ambayo yeye anakoga, atasafisha sehemu yake ya siri. Baada ya kusafisha sehemu yake ya siri, atanawa mikono yake miwili, na baada ya kunawa mikono yake miwili atasukutua, ahakikishe maji yanaingia katika mdomo wake madmadha, vile vile istinshaq, aingize maji katika pua, halafu atajitia maji mwili wake wote, ta'mimul jasadi kulli, mwili wake wote autie maji, maadalaki, pamoja na kujisugua.
naam,
Akihakikisha kwamba mwili wake umeshaingia maji wote, basi hapa tunamwambia kwamba mtu huyu atakuwa ameshajitoharisha.
naam,
Hii ndio njia ya kwanza. Njia ya pili tunaambiwa kwamba atakosha sehemu yake ya siri. Baada ya kukosha sehemu yake ya siri, atakosha mikono yake miwili, halafu atasukutua, atatia maji puani. Baada ya hapo ataanza kuosha kichwa chake mara tatu. Baada ya hapo atakosha upande wake wa kulia mara tatu na upande wake wa kushoto mara tatu, mguu wake wa kulia mara tatu na mguu wake wa kushoto mara tatu. Lakini katika njia hii vile vile wapo wanazuoni waliosema kwamba atie udhu mwanzo.
ndio,
Lakini hata kama hujatia udhu maana yake itafaa. Kwa hiyo akitia udhu itasihi na asipotia udhu pia itasihi kwake yeye, na baada ya hapa itakuwa ameshajitoharisha. Kwa mantiki hiyo, katika njia hizi mbili yoyote ambayo atakayotumia basi yeye atakuwa ameshajitoharisha.
naam,
Lakini akumbuke kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tahta kulli sha'rin janaba, chini ya kila nywele basi kuna nini?
alayhi wasallam, ndio,
Janaba.
ndio,
Kwa mantiki hiyo, katika kila sehemu ambayo pana nywele ahakikishe maji anapitisha vizuri, isije ikawa anapitisha juu kwa juu. Hapa inawezekana akaja kuwa hajajitoharisha, akadhani amejitoharisha, kumbe hajajitoharisha.
jito,
Kwa hiyo katika sehemu ambazo kuna nywele jitahidi kupitisha maji ili mradi upate kujitoharisha. Na jambo muhimu, hakikisha maji yameingia katika mwili wako wote, katika kila sehemu basi na hapo utakuwa umeshakoga janaba. Wallahu ta'ala a'lam.
Sheikh Habibu, hapo hapo kuna baadhi ya watu wanasema ukienda kuogelea, kupiga makwachu baharini pia nayo ukishatiania kama mimi naoga janaba sasa, basi nayo na taratibu inaruhusu hii.
Ndiyo. Ndiyo, kwenda kuoga baharini, kupiga kachu, kuogelea, vile vile mtu anajitoharisha, lakini lazima awe na nia mwanzo.
Ndio.
Kuna baadhi ya watu mathalan anaenda mathalan Forodhani, akifika anapiga anaogolea mwenyewe, baada ya kuogolea kishafika juu anasema ameshajitoharisha.
Ndio. Ndio.
Je, hiyo nia umeiweka saa ngapi?
Naam.
Kumbe hajaweka nia, subhanallah. Kwa hiyo nia ianze kabla ya vile vitendo. Kwa mantiki hiyo, mathalan mtu anaenda baharini anataka kujitoharisha, baada ya kutia nia akipiga lile kachu akiingia majini, pale tunaambiwa kwamba ameshajitoharisha. Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu tunajua maji yale ni mengi. Kwa hiyo anapoogelea, anapoingia katika maji, maji yanaingia kila sehemu, na hii ndio tuliosema kwamba taamimul jasadi, ile mtu kujitia maji katika mwili wake wote.
Naam. Ila eneo na.
Kwa mantiki hiyo, pale anakuwa ameshaingia maji katika kila sehemu, basi mtu huyu atakuwa ameshajitoharisha. Wallahu ta'ala a'lam.
Asante sana Sheikh Habib Talib Habib kwa ufafanuzi mzuri huo wa maswali ambayo watazamaji wetu wameendelea kutuuliza.
Shukran sana.
Basi unayo fursa ya kuendelea kutuuliza kupitia 0659798867. Haya, tukiendelea na swali jingine, kuna muulizaji anasema kwa jina anaitwa Bi Asia, anasema swali lake anataka kuoga, anataka kujua jinsi ya kuoga nifasi. Karibu Sheikh.
Biasia, biasia.
Bi Asia.
Allah amjalie kheri biasia. Jinsi ya kuoga nifasi biasia ni kama vile mwanamke anavyokoga hedhi. Yaani kama unavyoona mwanamke anakoga hedhi, basi ndivyo atakavyokoga nifasi. Isipokuwa kama tunavyojua nifasi inakuwa ni siku nyingi tofauti na hedhi. Kwa mantiki hiyo, baada ya mwanamke kujiona kwamba sasa hivi ameshatoharika, ameshakuwa safi, basi hapo atakoga kama anavyojitoharisha kutokana na hedhi au kama anavyojitoharisha kutokana na janaba. Na kama tulivyosema kabla dakika chache nyuma, kuna aina mbili za kukoga janaba. Kwa hiyo njia zile zile zichukue njia moja ambayo utaona kwako wewe ni rahisi, basi tutakwambia wewe ukitumia njia hiyo utakuwa umeshajitoharisha na nifasi. Au kama unavyokoga katika kila mwezi vile vile, basi ndivyo utakavyokoga baada ya nifasi. Wallahu ta'ala a'lam.
Asante Sheikh Habibu. Tukiangalia kuna mtazamaji anapiga, acha tumpe fursa moja kwa moja kwenye line. Mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaa pazuri kidogo sababu naona usikivu. Tunazungumza nani kutokea wapi?
Unazungumza na Suleimani kutokea Pangani, Tanga.
Naam, karibu sana kutokea Pangani, Tanga. Swali lako.
Swali langu nauliza hivi, naambiwa na vijana wenzangu, mfano kama hivi nimechelewa kuoa, nimeshafikisha sasa hivi miaka 30. Kwa hiyo naambiwa na vijana wenzangu, siku ninavyoendelea mbele nitakuwa shoga. Eti ni kweli shoga?
Sawa, tumekufahamu. Sheikh atakupa ufafanuzi shehe wangu.
Haya.
Haya, asante, tukushukuru. Mwingine hapa kwenye line, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naona ametoweka Sheikh Habibu huyo. 0659798867. Mwingine kwenye line, assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullah.
Tunazungumza na nani kutokea wapi?
Shekhe, unazungumza na Salum kutoka Kondoa.
Salum kutokea Kondoa. Jitahidi tusikilize kupitia simu yako, kaa mbali na runinga yako hiyo.
Shekhe, niko mbali naye.
Naam, karibu.
Swali langu liko hivi,
Ndio.
tumeambiwa katika Qur'ani kwamba mafaratna min shay.
Naam.
Halo,
Naam, naam.
nasema hivi,
Ndio.
tumeambiwa kwamba Qur'ani imesema haijaacha kitu katika Qur'ani, kwamba vitu vyote Qur'ani imetaja.
Ndio, ndio. Naam.
Sasa swali langu mimi ni kwamba aya gani katika Qur'ani imetaja bangi?
Ilitaja bangi.
Bangi, bangi.
Haya, sawa, tumekufahamu Sheikh.
Ndio.
Haya, asante. Anataka kujua aya ambayo imetaja bangi.
katika kitabu kitukufu chake Allah Taala. Sheikh Habibu, twende na hawa wawili kwanza, maana bado hakuna simu ambayo inaingia.
Naam, tuanze moja moja.
Mwanzo ni yule ambaye anasema amefikisha miaka 30 na bado hajaingia kwenye nusra. Vijana wenzake anamwambia kwamba utakuja kuwa shoga mwisho mwa miongoni mwa siku. Kabla ya kujibu, acha tuende tumsikilize na huyu mwingine.
Inshallah.
Asalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunazungumza na nani dada yetu?
Unaongea na Umu Aisha kutoka Morogoro.
Kutokea Morogoro. Karibu, swali lako.
Asante. Swali la kwanza nilikuwa nauliza hivi, ipi hukumu ya mtu akajitoa muhanga akatoa figo yake akamsaidia mwenzie?
Mtu kujitoa muhanga
La, yaani akatoa na figo yake akamsaidia mwenzake
Katoa
akatoa kitu gani?
ili asaidike, yaani akiwa hospitali akanani kwenye matibabu.
Akatoa kitu gani? Hatujafahamu hapo.
Figo
Figo, okay.
ndiyo. La pili,
Ndio.
ipi hukumu ya mtu akaenda ana tatizo la kupata ujauzito akaenda kununua mbegu zile za kupandikiza?
Sawa.
Nataka nijue na nini hukumu yake. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante. Andikiza ujauzito. Tukushukuru mtazamaji wewe ambaye unaendelea kutupigia. Mwingine kwenye line. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Jitahidi ongeze sauti yako tukusikie vizuri dada yetu. Naona ameondoka huyo. Sheikh Habibu, twende na hao tuwape fursa.
inshallah.
Tukianza wa mwanzo ni yule ambaye amesema amefikisha umri wa miaka 30, kijana huyo.
Haya, audhu billahi minash shaitani rajim. Kijana amefikisha miaka 30 na ameambiwa na wenzake kwamba huenda akawa shoga baadaye. Jambo hili ni jambo la mitaani tu, wenzake wanamwambia hivi kwa kumshajihisha kwamba aoe, asikae hivi hivi.
Aingie, naam.
Kwa nini anakaa hivi? Inawezekana ana uwezo. Kwa mantiki hiyo basi aoe, afanye nusra, hili ni jambo zuri, asikae hivi hivi akapata dhambi za bure.
Naam.
Kwa mantiki hiyo hakuna dalili kwamba akikaa hivyo hivyo kwamba atakuwa ni shoga, bali ameambiwa hivi ili mradi wale rafiki zake, watu wake wa karibu wanataka aoe, wanamshajihisha.
Ndio.
Sasa watu wanajiuliza tutamshajihisha vipi? Ndio maana ngutajia yale mambo mabaya mabaya ili wewe ukasirike uone ah, bora nikaoe.
Naam.
Kwa mantiki hiyo hakuna dalili yoyote, bali ni vizuri ukafanya nusra mapema. Wallahu ta'ala a'lam.
Asante, natumai bila shaka jawabu itakuwa limefahamika hilo. Kuna mwenzetu mwingine hapa ambaye ametuuliza, anasema anataka kujua aya ambayo imetaja bangi katika kitabu chake Allah Taala.
Haya, ameanza vizuri, amesema kwamba katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba ametaja kila kitu.
Ndio.
Sasa anasema je, anataka kujua aya gani ambayo imetaja bangi? Kabla ya kukujibu swali lako, kwa kuwa tunajua kwamba Mwenyezi Mungu ametaja kila kitu, hivi je, kuna aya ambayo katika Qur'ani ambayo imetaja wewe uzungumze na simu? Yaani nikimuuliza swali atanijibu vipi?
Ndio. Ehe.
Manake sio kwamba ukiambiwa kwamba Qur'ani imetaja kila kitu, sio kwamba ndo kila kitu unachokijua wewe kimetajwa. Kuna vitu vingi ambavyo havijatajwa, lakini katika Qur'ani kuna mambo ambayo yametajwa, unaweza ukakisia.
Ndio.
Mathalan, katika Qur'ani imetajwa mambo ya dukhan, uvutaji wa sigara.
Naam.
Uvutaji wa sigara jambo lilokuwa halitakiwi. Kwa mantiki hiyo, kama sigara mathalan unaambiwa haitakiwi, kwa sababu wanazuoni wapo wanaosema makruh sigara, wapo waliona haramu na wapo waliona ni makruh, jambo linachukiza.
Naam. Ndio.
Kwa mantiki hiyo, kama sigara haifai, kwa hiyo vipi bangi itafaa? Kwa hiyo watu wanafanya nini? Alqiyas. Ndio maana ukisoma unaona kwamba qiyas ni jambo ambalo linachukuliwa katika dalili.
Naam.
Kwa hiyo hapo wanasema wanakisia qiyas, jambo hili na hili sasa. Ndio maana hata mwanafunzi anapofundishwa skuli, mfano unafundishwa math, hesabu zile, unatolewa mifano miwili mitatu, lakini baadaye unapewa maswali ukafanye.
Ndio. Naam.
Maanake wewe utayajua vipi? Kwa kukisia kwamba niliambiwa nitumie njia hii hii, kwa hiyo nakisia.
Naam.
Kwa mantiki hiyo, sio kila jambo limetajwa katika Qur'ani kama unavyofahamu wewe. Mambo yote yametajwa, lakini sio kwamba linatajwa lile jambo moja kwa moja.
Moja.
Hivyo tutapata ugumu sana Kuna mambo mengi naweza nikakutajia wewe hapo ulipo hayajatajwa.
Hajataja. Naam.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo usichukue kwamba kila kitu ndiyo kimetajwa hivyo unavyotaka wewe, bali imetajwa umuman. Ndio maana inaweza ikatajwa umuman, yani limetajwa neno umuman, lakini katika hili jambo ndiyo linatoa vitu vingi ndani yake.
Ndio.
Kwa mantiki hiyo, bangi ni jambo ambalo halifai na halijatajwa kama hivyo ambavyo unavyotaka wewe, hivyo halijatajwa. Wallahu taala a'lam.
Asante. Kuna mwingine ambaye aliuliza kuhusiana na kujitoa muhanga kwa ajili ya kuweza kumpa msaada mwenzako ambaye ni mgonjwa kuweza kubadilishana figo, hukumu yake ikoje hii?
Unajitoa muhanga, ushajijua mtu wa peponi. Sijui kujitoa muhanga mtu wa motoni. Subhanallah. Haya mafigo ndo mwanadamu anayo mawili.
Naam.
Haya, ikiwa mwanadamu na mafigo mawili na yupo mmoja ambaye anahitaji figo ili aishi, inawezekana moja ndiyo bovu, mathalan moja bovu anahitaji jengine.
Ndio.
Kwa mantiki hiyo, ikiwa utamtolea hamna tatizo, manake laka ajr, utakuwa una ujira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu uwe ni miongoni mwa sababu za kumsababishia yule aendelee na maisha.
Ndio. Naam.
Sio kwamba wewe ndio utasababisha aendelee na maisha, anasababisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wewe ni sababu.
Ni Allah. Tayeb.
Kwa mantiki hiyo, ukitoa kwa ajili ya kutoa sadaka upate thawabu kumsaidia, basi hamna tatizo lolote. Lakini sije ikawa kwamba wewe mathalan figo lako moja bovu, umebakiwa na moja, halafu ukasema unalitoa lile moja unampa, hapo utakuwa unakosea, kwa sababu Uislamu hautaki mtu ajizuru mwenyewe, la dharara wala dhirar, haitakiwe ujidhuru. Kwa mantiki hiyo, ikiwa utamsaidia liajli llahi taala na wewe utabakiwa na moja, basi patakuwa hamna tatizo lolote. Ikiwa una uhakika kwamba hata ikiwa hajasaidiwa atapoteza maisha, basi hapo hamna tatizo kumsaidia.
Naam.
Wallahu taala a'lam.
Haya, mwingine ni yule ambaye ameuliza kuhusiana na kupandikiza kizazi, mbegu za mwanamume.
Kuchukua mbegu za uzazi za mwanamume ambazo zinauzwa au mwanamume yoyote, jambo hili halifai moja kwa moja, ni haramun, halifai. Kwa nini halifai?
Naam.
Kwa sababu we mwanamke unachukua mbegu za mwanamume mwingine, manake wewe umeolewa na mwanamume mwingine, alafu leo unachukua mbegu za mwanamume mwingine.
Ndio. Mwingine.
Je, hii nasabu huyu mtoto itakuwa wa nani? Bila shaka itakuwa sio yule baba yake, yani mume alokuoa, itakuwa nasabu ya mtu mwingine.
Naam. Mwingine.
Kwa mantiki hiyo, jambo hili halifai moja kwa moja, wanazuoni wakasema ni haramu. Lau mathalan, ikiwa mathalan mke na mume wameishi katika maisha yao hajapata mtoto, wakawa wanaenda kwa daktari, ikiwa mathalan daktari amesema labda wakikutana mbegu hazina nguvu mathalan, mimi sipo katika mambo sana hayo, lakini ikaonekana kwamba lau tukitoa kwa yule mwanamme mbegu zake za uzazi tukimpandikiza yule mwanamke, mwanamke atabeba ujauzito, basi hapa patakuwa hapana tatizo, kwa sababu zimechukuliwa za nani?
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Za mumewe. Kwa hiyo zinachukuliwa, anapewa moja kwa moja, hapo patakuwa hamna tatizo.
Za mumewe.
Lakini kwenda kununua kwengine, basi jambo hilo litakuwa halifai, au anachukua kwa mtu mwingine, jambo hilo litakuwa halifai, kwa sababu tutakuwa tunaingiza nasabu ambayo ni sio. Wallahu taala a'lam.
Asante Sheikh Habibu, wacha tuangalie katika upande wa YouTube. Kuna muulizaji anasema ni Hamadi Yusuf, anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anasema Shekhe, je, kuna uhalali wa mshahara wa mfanyakazi anayefanya kazi huku akiiba muda wa kazi, yani hatimizi masaa ya kazi ya makubaliano? Swali lake nahisi limemalizia hapo.
Limalizia hapo.
Ahmad kutokea Saudi Arabia kule bila shaka.
Swala zuri, mashallah, Allah kujalie kheri. Bila shaka watu wanapokubaliana basi anapopunguza au anapoenda mtu kinyume na yale makubaliano, basi ujue kwamba huyu amevuka makubaliano.
Naam. Naam.
Na kwa mantiki hiyo, mathalan wamekubaliana muda wa kazi, hususan nakupa mfano wa kawaida, walimu sisi wa vyuoni, walimu wa maskuli.
Naam. Naam.
Mtu anajua skuli anaingia mathalan saa 1 mpaka saa 7 anatoka, halafu yeye skuli anaenda saa 2 bila dharura yote, kwa sababu kunakuwa kuna dharura, hamna tatizo.
Ndio. Ndio.
Lakini bila dharura yote yeye anaenda saa 2 na anatoka mathalan saa 5.
Naam.
Maanake hapa mshahara anaopewa anakula mshahara wa dhulma. Kwa sababu gani? Kwa sababu makubaliano yao alikuwa aende skuli saa 1 atoke saa 7.
Naam.
Kwa nini yeye anakuja saa 2 na anatoka saa 5? Kwa mantiki hiyo, mshahara anaopokea anaupokea kwa makubaliano ambayo Kubaliana.
Naam. Kubaliana.
Kwa mantiki hiyo haitofaa na mtu huyu ataenda kuulizwa siku ya Kiyama. Hata sisi walimu wa vyuoni ndio tunafanya hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo mambo haya tujirekebishe, lakini kukiwa kuna dharura sasa, basi hapo patakuwa hamna tatizo. Mathalan anachelewa, ana mgonjwa, baba yake ni mgonjwa, basi hapa amuage mudiri wake, yani mwalimu wake mkuu yule bosi wake, ampe habari kwamba mimi nina mgonjwa nitakuwa nachelewa, au kuna sababu nyingine yoyote ambayo itamfanya achelewe, basi atangulize mapema.
Naam. Naam, naam. Ndio. Naam.
Lakini kwamba kwa makusudi anafanya kila siku vile, basi hapa atakuwa ule mshahara anokula utakuwa una dhulma ndani yake, na jambo hili litakuwa halifai. Wallahu ta'ala a'lam.
Asante Sheikh Habibu. Tukiendelea na swali jingine kupitia njia ya SMS. Anasema swali langu, je, wanaofunga mwezi unaoonekana popote wanategemea dalili gani kisheria?
Haya, swali zuri, mashallah, Allah kujalia khairi. Wanaofunga popote, yani unapoonekana popote, je, wanategemea dalili gani kisheria? Sote tunategemea dalili sumu liruyatihi wa aftiru liruyati, fungeni kwa kuonekanwa na fungueni kwa kuonekanwa.
Naam.
Sasa ufahamu mwanadamu, kila mtu alivyofahamu.
Naam.
Fungeni kwa kuonekanwa. Sasa leo umeonekana, mathalan umeonekana Omani, ndio ushaonekanwa, na hadithi ya Mtume imesema fungeni kwa kuonekanwa. Kwa hiyo ushaonekana Omani, sisi lazima tufanye nini?
Kuonekana, naam.
Tufunge. Umeonekana Saudia, sisi lazima tufanye nini?
Tufunge.
Tufunge. Kwa mantiki hiyo wakachukua dalili hii hii kwamba unapoonekanwa basi vile vile mtu anatakiwa kufunga.
Naam.
Na mtu anapofunga mathalan Ramadhani,
Naam.
kitu kitachomfanya yeye afunge, yani ili mtu afunge, ima mwezi auone kwa jicho lake, biaini ummi, kwa jicho lake mwenyewe aione.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ameuona mwezi ule pale, tunamwambia wewe na kuwajibikia ufunge.
Kufunga.
Lakini kama hujauona utafanya nini? Kwa sababu kuna vipofu hawaoni, na Mtume ameshasema fungeni kwa kuuona.
Ndio.
Sasa mimi kipofu nitauona vipi? Ndio tunaambiwa ya pili, alkhabar, ni kupewa habari.
Habari.
Sasa hii kupewa habari ndio maana wanasema ukionekana nchi nyingine yoyote, sisi tukipewa habari maanake tushajua kwamba umefanya nini, umeonekana.
Naam.
Kwa mantiki hiyo mimi na wewe itatuwajibikia tufunge.
Funga, naam.
Lakini na wale ambao wanasema tufunge katika mji wetu, yani unapoonekana, wanatumia dalili likulli baladin hilalu, kila mji una muandamo wake wa mwezi. Kwa mantiki hiyo haiwezekani sisi tukafuata muandamo wa nchi nyingine.
Naam. Nyingine.
Kwa hiyo hayo ni masala khilafia ya khilafu, lakini swali lako uliuliza wanatumia dalili gani? Dalili sumu liruyatihi wa aftiru liruyati, fungeni kwa kuonekana mwezi na fungueni kwa kuonekana. Kwa mantiki hiyo unapoonekana nchi yoyote, tukipewa habari tu, hata kama hatujauona kwa jicho, basi itatuwajibikia mimi na wewe kufunga. Wallahu ta'ala a'lam.
Asante Sheikh Habibu. Tukiendelea na swali jingine kupitia Facebook, muulizaji anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anasema swali langu, huwa anapata shida sana nikiwa na swali. Acha tuweke sawa. Anakuwa anapata shida sana wakati akiswali, huwa anapata usingizi, hajui kwa nini, na mara nyingi usingizi huo unakuja katika sijida ya pili. Kila kitu katika sijida ya pili, basi usingizi unakuwa unakuja pale.
Unakuja subhanallah, usingizi anao mkubwa, usingizi anao.
Anaomba ufafanuzi na msaada katika hajasema swala gani.
Na hajasema sala gani au ya alfajiri itakuwa hii.
Na
Haya, audhu billahi minashaitani rajim. Unajua kwamba kawaida ya Iblis anatuingia mimi na wewe katika kuacha hizi ibada.
naam.
Yani tunapofanya mambo ya shari basi wala hatuingii, yani yeye ndo anatushajihisha lile jambo tulifanya. Wewe angalia mathalan unapocheza mpira, tunaangalia mpira dakika 90 wala mtu hasinzii.
Ndio.
Anaweza akaenda uwanjani akasimama dakika 90 wala hachoki.
Naam.
Lakini leo tukaenda kusali tarawehe, imamu akisalisha ile raka moja pale dakika 5 kashachoka, ataanza kutoa maneno.
Ndio, ndio.
Ndio Ibilisi ndo alivyo, manake anakuingiza uzito katika ibada.
Ibada, naam.
Kwa mantiki hiyo, na huyu ambaye ameuliza swala, inawezekana Ibilisi anamuingiza uzito katika ibada zake ili alale.
Ibada.
Sasa yeye ajitahidi, yani ajitahidi kadri anavyoweza kwamba huyu Ibilisi amuondoe, yani atafute njia yoyote Ibilisi asimuweze. Kwa mantiki hiyo ajitahidi sana kusoma nyiradi, asome dua. Kuna dua zile za asubuhi anapoamka na mchana, jioni, yani inapofika usiku unapoingia, basi azisome hizi kwa sana.
Naam.
ili mradi yule ibilisi awe hawezi kumwingia kiurahisi. Kwa hiyo ajitahidi, apitishe juhudi na Allah atamsaidia. Wallahu ta'ala a'lam.
Asante. Kuna Kauthar hapa kupitia njia ya WhatsApp ametutumia swali lake, anasema Ustazi, naomba kujua nitoe vipi zaka ya gari za kukodisha?
Subhanallah. Haya maswala haya ya zakatu tijara, zaka ya biashara, zakatu tijara, zaka ya biashara. Kwanza jambo la mwanzo, ili utoe zaka ya biashara lazima ifikie kiwango maalum, kiwango maalum. Na kiwango hichi wanazuoni wanakisia zakatu tijara ni kama, yani ili ifikie kiwango, tunachukua mfano zaka ya fedha.
Naam.
Zaka ya fedha ili itolewe, ya dhahabu ili itolewe lazima ifike gramu 85. Kwa hiyo kama kwenye gramu 85 ili utoe, njia rahisi manake unagawa kwa 40. Kwa hiyo hapa lazima tujue kwanza gramu ina thamani ya kiasi gani, ndipo tutapiga hesabu hii ya zakatu tijara. Na kwa mantiki hiyo, kwa swali lako hili nitalichukua ili nikaulizie nijue kuanzia kiasi gani mtu anatakiwa kutoa zaka, na katika kipindi kinachokuja nitakwambia ukifikisha kiwango gani ndipo utatakiwa kutoa zaka, ambayo zaka hii inajulikana kwa zakatu tijara, zaka ya biashara. Wallahu ta'ala a'lam.
Asante sana Sheikh Habibu, naona muda si rafiki, tukupe nafasi ya nusu dakika uweze kutuambia kile ambacho nataka kuwapa nasaha zozote watazamaji wetu inshallah.
Nasaha zangu, tuisome Qur'ani, tuisome Qur'ani na tuifahamu Qur'ani ili tupate kuondokana na khilafati nyingi ambazo zimetokezea. Unajua sasa hivi katika jamii kila mtu ana kauli zake, kila mtu ana ustazi wake, shekhe wake.
Ndio.
Kwa mantiki hiyo mtu asome ili apate kujua, tusitosheke na kusikiliza hivi au kwenda kwa mashehe tu mara moja. Tafuta vitabu soma, tafuta mashehe wenye elimu some. Mathalan tunaye hapa Sheikh Shaban Al-Batashi, mashallah, kama yule, kaa naye muulize upate faida zilokuwa nyingi.
Naam.
Sheikh Salim Msabaha tunaye, mashallah, ukaa naye upate faida zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo tujitahidini kuisoma Qur'ani ili tupate kuondoka katika khilafati zilokuwa sizo za msingi. Wanaktafi bihadha alqadar, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.